Kayumba amejikuta akichezea povu sana baada ya kuzungumza story ambayo watu wengi imewaacha midomo wazi. Sasa hii ni kufuatia interview ambayo ameifanya pale Furaha FM kwenye kile kipindi cha mapenzi ambacho Wema Sepetu ni mtangazaji. So hapa alikuwa akihojiwa na akawa anasimulia hii story.
Tumetoka kuna
Ehe.
Mhm. Kwenye
Jamani, nadhani mnaelewa.
vizuri,
Mhm.
Mhm.
maliza nikatoka, mtu namsindikiza mtoto
Okay.
Magomeni. Mimi nakaa Mburahati, ukitaka kwenda labda Magomeni Usalama au Magomeni yote lazima kuna sehemu unapita panaitwa Msikiti wa Ngamia, tunaipenda kuita sana Msikiti wa Ngamia.
Eh?
Pale Msikiti wa Ngamia, ukimaliza Msikiti wa Ngamia si kuna makaburi, kuna makaburi pale.
Mhm. Mm.
Tumetoka kwa vizuri, tumepita pale msikiti, tumefika kwenye makaburi, kikiza kiza kile. Zikamka tena.
Eh.
Kama sia, tulia, tulia nikupe movie.
Makaburini.
Oya, oya.
KAYUMBA.
Tulia nikupe movie.
Ehe, idi.
Umeona?
Ehe.
Ehe. Makaburini.
Kabisa.
Kwenye kaburi la nani?
Yaani
Huyo mwenye kaburi lake aisee, siku hiyo kana umuona.
kiukweli mimi kiupande wangu nilishaomba Mwenyezi Mungu anisamehe, sijui mwenzangu aliomba, lakini tulijikuta tumefanya kitu kile.
Yeah,
Naomba kuuliza wewe.
aisee.
Naomba kukuuliza juu ya kaburi la mtu. Juu ya kaburi la mtu.
Hapana, sio juu ya kaburi. Juu ya kaburi hapana.
Ilikuwa jirani.
Ilikuwa ni pembeni tu, lakini ilikuwa ni maeneo ambayo
Eh, sema love is
Hii ni adventure fulani mimi sijawahi haijawahi kunikuta hii.
tulimaliza tulivyomaliza Wema, tulivyomaliza
Ehe. Ndio.
tuliogopa. Yaani sisi wote tuliogopa tukasema,
Tumefanya nini? What is this?
bwana hapo juu ni makaburini, makaburini.
Mm.
Tulikimbizana, tulikimbizana kabisa. Haki ya Mungu na
So huyo ni Kayumba akielezea moja ya scenario ambazo zimeshawahi kumtokea akiwa na mwanamke wake. Anasema mwanamke wake alikwenda kumtembelea, so ikafika muda wa usiku nini, anamsindikiza. So katika kumsindikiza kwenye njia wanayopita lazima wakatishe makaburini. Kufika makaburini, anasema jamaa ni kama feelings zikamrudia tena. Kumrudia wakafanya hicho kitendo kwenye makaburi. Sasa hii ni kitu ambayo imefanya watu wengi watoke na povu sana baada ya hii clip kuwa imesambaa huko social media. Wengi sijui labda wameumizwa, hawajapendezwa na jamaa kuisimulia, wala wangekausha tu, angebaki nayo hiyo story yake kama alishafanya na ametubu kwa Mungu wake, basi ingekuwa ni jambo la kheri. So watu wengi wamemshambulia sana Kayumba. Hebu niambie una mtazamo gani wewe hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.